Jimbo la Hai na jimbo lenu la Hai, tangu tumeanza kufanya chaguzi za vyama vingi mwaka 95, ni miaka mitano tu, ni mitano mwenyekiti, ni miaka mitano tu hili jimbo limekwenda CCM, mitano katika kipindi cha miaka 25 iliyopita tulipofanya mara ya kwanza mwaka 95, leo ni miaka 25. Katika hiyo miaka 25 jimbo la Hai limechukuliwa na CCM mara moja tu, 2005, 2010. Mna haki ya kujivunia kwamba Hai jimbo lenu ni mojawapo ya majimbo ambayo yameifundisha Tanzania demokrasia ya vyama vingi. Hilo la kwanza. Mko katika mstari wa mbele kabisa, pamoja na jimbo la Moshi mjini na jimbo la Karatu na mahali pengine tumetoka pachache, lakini Hai ni mojawapo ya majimbo na nyie ni mojawapo ya watu ambao mmetufundisha demokrasia ya vyama vingi. Lakini muhimu zaidi, ndugu zangu, muhimu zaidi, sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo sasa hivi ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi hii, na tumekuwa hivyo tangu mwaka 2005. Kwa kusema ukweli, 2005 ndio chama kikubwa cha upinzani katika nchi hii, na mwaka huu, wiki ijayo, tutakuwa ndio chama kikuu cha siasa katika Tanzania. CCM wamekwisha. Walichobaki nacho sasa ni matumizi ya mabavu tu. Walichobaki nacho sasa ni kutumia tume tu na wakurugenzi hawa wa Magufuli hawa na watendaji hawa wa kata hawa, ndicho walichobaki nacho. Kwa wananchi wamepoteza kibali kabisa, na hii ndio habari ambayo nimeiona Tanzania kila mahali, pamoja na Chato kwa Magufuli. Kwa hiyo wiki ijayo tunaenda kukamilisha safari ndefu tuliyoianza mwaka 93 ya kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM madarakani na chama kitakachokuwa kikuu cha siasa katika nchi yetu kitakuwa Chadema. Sasa nachotaka kusema ni nini? Nani ambaye ameifanya Chadema kuwa chama kikuu cha siasa katika Tanzania ya leo? Ni nani? Ni nani? Nyie mnamuita kaka, sio? Na ni kaka kweli, sawa? Nani? Kiongozi gani? Tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa, ni kiongozi gani ameweza kujenga chama cha siasa na kukifanya kuwa na nguvu kama kaka na Chadema hii? Nani? Nani? Tuelezane ukweli. Historia ya nchi hii itakapoandikwa sawa sawa miaka ijayo, wakati mimi na kaka na wengine hapa tutakuwa tumetangulia mbele ya haki, historia itasema katika kipindi hiki kiongozi aliyekuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Tanzania alikuwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa kujenga na kuongoza chama kikuu cha siasa kama Chadema kina gharama zake, na gharama zake mnazifahamu. Mnafahamu mambo ambayo mbunge wenu na mwanachama wetu ameyapitia ili kumvunja moyo, kumvunja nguvu. Wamemharibia biashara zake kila mahali. Nasema uongo? Wamemharibia mashamba yake, wamemharibia hoteli zake, wamemharibia magazeti yake, kila mahali. Mwenyekiti wetu amelipa gharama ya kuwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, amelipa gharama kubwa sana. Mnanifahamu? Mpaka wanatishia kumnyang'anya hata nyumba ya mzee Aikaeli Mbowe Mwenyekiti ni mwizi? Sio mwizi. Sio kwa sababu amepiga mtu, hajapiga mtu. Sio kwa sababu ametukana yeyote, hajatukana yeyote. Ni kwa sababu tu amejenga chama kikuu cha kisiasa katika nchi yetu katika hiki kipindi cha karibu miaka 15. Amelipa gharama kubwa sana. Tunapofikiria uchaguzi huu, tunapomfikiria kama kiongozi, tufikirie gharama aliyoilipa, sio tu ya maumivu ya kiuchumi. Ameumizwa kimwili, amevunjwa mguu miezi michache iliyopita, amefungwa, amepigwa mabomu. Nani asiyejua haya mtu wa haya? Amefanyiwa mambo mabaya, sio kwa sababu ni mhalifu, lakini kwa sababu ameongoza chama cha siasa kinachotaka nchi yetu iwe nchi bora zaidi kwa wananchi wake. Sasa nimekuja kumwombea mwenyekiti wangu na nimekuja kumwombea kaka yenu, imani yenu. Nimekuja kumwombea ridhaa yenu, awe mbunge wenu tena, awe mbunge wenu, awe mbunge wenu katika uchaguzi huu mkuu wa kihistoria, kwa sababu tutaiondoa CCM madarakani wiki ijayo. Sasa kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu wa Rundugai, niwaombeni mwenyekiti wetu, kaka yenu, mbunge wenu anaomba na namwombea imani yenu tena, ili kuanzia baada ya uchaguzi mkuu tukishika nchi tutengeneze Tanzania ambayo itajali uhuru wa watu wake, ambayo itajali haki za watu wake, ambayo itajali maendeleo ya watu wake. Hayo matatu ndio yaliyoko katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu. Sasa kwa nini tunazungumza habari ya uhuru? Tulishawaondoa wakoloni wa Uingereza mwaka 61, ndio maana anaitwa Freeman, anaitwa mtu huru kwa sababu alizaliwa mwaka wa uhuru, sawa? Kwa nini tunazungumza uhuru leo? Tunazungumza uhuru leo kwa sababu hatuko huru tena. Hakuna uhuru tena katika nchi hii